Watu watano wamepandishwa katika mahakama ya wilaya ya Kinondoni. Watu watano wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya wilaya ya Kinondoni wakikabiliwa na mashtaka 23 ikiwemo la kuongoza genge la uhalifu na wizi wa fedha kiasi cha shilingi milioni 3,600,000. Washtakiwa katika kesi hiyo ni Wangina Chacha mwenye umri wa miaka 21, Eric Mush mwenye umri wa miaka 28, Shabani Msuya mwenye umri wa miaka 36, Baraka Lunanja mwenye umri wa miaka 32 na Kasim Diamwale mwenye umri wa miaka 34. Washtakiwa hao kwa pamoja wamesomewa mashtaka yao na wakili wa serikali ni Tike Mwaisaka mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Kemilembe Josia. Mwaisaka alidai katika shtaka la kwanza la kuongoza genge la uhalifu na kuingilia mfumo wa kompyuta kwa lengo la kufanya uhalifu linawakabili washtakiwa wote ikiwa walitenda kosa hilo Julai 28 mwaka huu wakiwa katika maeneo ya Mabibo Mwisho, wilaya ya Ubungo, jijini Dar es Salaam. Aliendelea kudai kuwa Julai 28 mwaka 2024 katika eneo la Mabibo Mwisho, wilaya ya Ubungo, mshtakiwa nambari 2 na 3 waliwajulisha kuwa ni wafanyakazi huru wa kampuni ya mtandao wa simu ya Airtel kwa Wilbrod Simon wakijua kuwa sio kweli. Pia Julai 28 washtakiwa wote wakiwa katika eneo la Mabibo Mwisho waliingilia mfumo wa kompyuta kinyume cha sheria kwa kutumia namba ya simu ambayo mmiliki ni Pius Mpanduli. Alidai kuwa kosa la kutumia kifaa haramu na kuingilia mfumo kinyume na sheria linawakabili washtakiwa nambari 1, 2, 4 na 5 kati ya Septemba 8 hadi 11 mwaka huu. Wanadaiwa walikutwa wana kifaa kilichoitwa Screen Recorder Unlimited. Washtakiwa walitenda kosa hilo wakiwa katika wilaya tofauti ndani na jiji la Dar es Salaam na Tanga, wakiwa wanatumia simu aina ya Infinix Smart Plus, Itel A05s, Samsung Galaxy A15 na Infinix Smart 8. Aliendelea kudai kuwa Julai 28 ya mwaka 2024 washtakiwa wote wakiwa katika eneo la Mabibo Mwisho, wilaya ya Ubungo, waliingilia akaunti ya Airtel Money inayomilikiwa na Paul Mpanduli kinyume cha sheria kwa lengo la kuiba. Pia katika tarehe hiyo tajwa, washtakiwa wote wanadaiwa kuiba fedha kiasi cha shilingi milioni 3,600,000 kutoka katika nambari ya Airtel inayomilikiwa na Paul Mpanduli. Amedai kuwa mashtaka 11 kutumia laini ya simu iliyosajiliwa kwa jina la mtu mwingine linamkabili mshtakiwa nambari 1, 2, 3 na 5 ambapo anadaiwa kufanya kosa hilo kati ya Julai 7 mwaka 2024 na Septemba 9 mwaka 2024 wakiwa katika maeneo tofauti ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na Tanga. Pia mashtaka ya mwisho yanayowakabili washtakiwa wote watano ilidaiwa kuwa Julai 28 mwaka 2024 wakiwa katika maeneo ya Mabibo Mwisho, wilaya ya Ubungo, washtakiwa wote waliingilia data za kompyuta kinyume cha sheria kwa kuingilia ujumbe mfupi wa mfumo wa mawasiliano ya Pius Mpanduli. Mwaisaka alidai upelelezi wa kesi hiyo bado hujakamilika, hivyo anaiomba mahakama ipange tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa, ambapo hakimu ameahirisha kesi hiyo hadi hapo Oktoba 9 ya mwaka huu kwa ajili ya kutajwa. Hata hivyo, washtakiwa wote hawakupata dhamana, hivyo wamerudishwa rumande hadi tarehe tajwa. Mimi natumika na bana, hizi ni ripoti za kimahakama.